Maji tuangazie mengine. Rais William Ruto ameendelea kutetea mfumo mpya wa elimu akiulinganisha na ule wa enzi za hayati Rais Mwai Kibaki uliotoa elimu bila malipo katika shule za msingi. Akizungumza katika Ikulu hii leo, Ruto amesuta vikali wapinzani wake akisema yeye anafahamu jinsi elimu itakavyofadhiliwa kupitia mswada ulio bungeni, huku naye waziri wa elimu Julius Ogamba ambaye alifika mbele ya kamati ya Seneti akishadidia ufadhili mpya ambao umependekezwa. Elizabeth Mutuku na mengi zaidi.
Mjadala mkali ukiwa unaendelea nchini kuhusu mfumo mpya wa kufadhili elimu ya juu. Sasa Rais William Ruto amesimama kidete akiendelea kutetea mfumo huo akisema ni bora na kuwa utahakikisha usawa, akiulinganisha na ule wa enzi za hayati Rais Mwai Kibaki uliotoa ufadhili wa elimu ya shule za msingi.
Mimi nimesema sasa tunapeleka hiyo model one more step forward. Na ndio nimesema iko sheria bunge saa hizi ya Higher Education Loans Board Amendment Bill ambayo sasa itatuwezesha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya ambaye amekuwa placed kwa TVET ama university, tutahakikisha ya kwamba kuna funding ama kuna pesa ya kusomesha watoto wetu wote.
Rais akiwasuta wale wanaopinga mfumo huo mpya ambao mswada wake upo bungeni, akisema kuwa sheria hiyo italeta usawa katika ufadhili wa kuhakikisha kila mwanafunzi aliyehitimu kujiunga na chuo kikuu au chuo anuai amefaidika.
Serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga.
Hayo yanajiri, waziri wa elimu Julius Ogamba aliyefika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uwiano na utangamano akiweka bayana kuwa mfumo huo mpya utahakikisha wanafunzi wote wanapata ufadhili, ikizingatiwa asilimia 40 pekee ya wanafunzi ndio waliokuwa wanapata ufadhili.
He said the school fees is going to be free. Now, based by the fact that you have a budget, which you already have, have you factored now to go and pay school fees for every student in university in your budget? If it is outside budget, where are you going to get the money? Because this is under the Ministry of Education.
We are going to completely change the way things have been being done because we've not had a solution. We are going to get a solution that resolves the funding question in tertiary education. And I would urge that once the bill comes, it will be interrogated by yourselves, by the members of parliament, and by the public as well, so that input is put, and then when we roll it out, we'll be rolling it out as a country.
Zaidi, Ogamba aliwaambia maseneta kuwa mfumo wa awali uliwafungia wanafunzi wengi nje na kuwa vyuo vikuu 23 vilikuwa hatarini ya kufungwa kutokana na ukosefu wa ufadhili kwa wanafunzi. Elizabeth Mutuku, TV47.